Binafsi nimefurahi sana na sitakuwa na ujumbe mrefu sana. Ni neno fupi tu kwa ajili ya kumshukuru Mungu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Biblia, okay, unayeandika andika, ukimgusa Mungu kwa dhabihu yako, Mungu naye atagusa maisha yako. Ukimgusa Mungu kwa dhabihu yako, kwa dhabihu zako, Mungu naye atagusa maisha yako. Bwana asifiwe. Haleluya. Tunaongozwa na maandiko ya Waebrania sura ya 11 mstari wa 4. Waebrania sura ya 11 mstari wa 4. Maandiko yanasema, kwa imani Habili alimtolea Mungu dhabihu iliyo bora kuliko Kaini. Kwa hiyo alishuhudiwa kuwa ana haki. Mungu akazishuhudia sadaka zake. Na kwa hiyo ijapokuwa amekufa angali akinena. Neno hili linaanza kwa kutufungulia ujumbe wa kulenga dhabihu bora. Hebu sema dhabihu bora. Bwana asifiwe. Na somo ni fupi tu. Nasema ukimgusa Mungu kwa dhabihu zako, Mungu naye atagusa maisha yako. Ujumbe huu ambao tumeusoma hapa unazungumzia watu wawili, Habili na Kaini. Kaini akiwa kaka yake na Habili. Walipoamua kwenda mbele za Mungu kwenda kutoa dhabihu, kila mmoja aliguswa ndani yake. Amen. Kila mmoja aliguswa kipekee. Akaanza mkubwa, ukisoma Mwanzo sura ya 4 mstari wa kwanza mpaka wa 7, akasome yote, mimi sitasoma, nakupa story kidogo. Mkubwa alipokwenda mbele za Mungu akatoa kutokana na mazao ya shamba, yani ya kilimo. Baada ya kutoa kwake Mungu akanyamaza. Lakini mdogo ambaye ni Habili akaenda na wazaliwa wa kwanza wa wanyama wake. Lakini Biblia imeongeza imesema kwamba na vinono. Hebu sema na vinono. Na ujumbe wetu uko hapo kwenye vinono. Hebu sema vinono. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Wa kwanza alitoa mazao ya shamba. Si vibaya wala sio kwamba alikosea, kwa sababu ndio kazi yake. Yeye alikuwa ni mkulima wa ardhi. Huyu mwingine alikuwa ni mfugaji. Kwa kila mtu alitoa kutoka kwenye eneo la mapato yake. Amen. Aliyetoa shambani, kutoka shambani Kaini. Huyu alitoka kwenye ufugaji wake, kwenye mifugo. Lakini kuna kitu ambacho kiliwatofautisha. Saa ya kutoa, mmoja alipotoa, alitoa kulinyamaza kimya. Lakini baada ya huyu mdogo kutoa, narudia hii mistari, kwa imani Habili alimtolea Mungu dhabihu iliyo bora. Hebu sema kwa imani. Wa kwanza hakutoa kwa imani, wa pili alitoa kwa imani. Narudia tena kusoma. Kwa imani Habili alimtolea Mungu dhabihu iliyo bora kuliko Kaini. Dhabihu iliyo bora kuliko Kaini. Dhabihu iliyo bora kuliko Kaini. Manake sadaka ya Habili ilichunguzwa, naamini mimi sasa, sio Biblia, kwamba katika ulimwengu wa roho kulikuwa na mzani ambao ulikuwa unapima uzito wa sadaka. Hebu sema uzito wa sadaka.
Ilikuwa inapima uzito wa sadaka, lakini pia ilikuwa inapima thamani. Ukiacha uzito, inapima thamani ili ione uzuri ulioko ndani ya sadaka. Wakati Mungu anaendelea kupima ule uzito na kuangalia thamani kwa ajili ya kutaka kuona sadaka ya Habili ikoje na sadaka ya Kaini ipoje, aligundua katika sadaka ya Habili ndiko kulikobeba uzito mkubwa na kumebeba thamani na kumebeba imani. Lakini kwa sadaka ya Kaini hakuna uzito, hakuna thamani, hakuna imani. Sasa maandiko yanasema kwa imani Habili alimtolea Mungu dhabihu iliyo bora. Kinyume cha bora manake ni dhaifu, si ndio? Tuko pamoja eh? Tuko pamoja eh? Kinyume cha ubora manake udhaifu au wepesi. Yaani huyo anatoa kilicho bora kizito, mwingine chepesi. Mungu akaitakabali sadaka ya Habili, na maandiko yanasema akamtakabali Habili na sadaka yake. Kwa mujibu wa ujumbe huu, manake alimkubali Habili pamoja na sadaka yake. Lakini upande wa mwingine wa Kaini, alimkataa Kaini pamoja na sadaka yake. Wangapi wako tayari kukataliwa? Hakuna aliye tayari. Hakuna hata mmoja. Wangapi wako tayari kukubaliwa? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kwa kuwa tunajifunza upande wa mazuri, mabaya tunayakataa. Na Biblia inatuongoza katika Yuda, anasema iga mema. Amen. Usiige mabaya. Biblia inatukataza kuiga mabaya. Na sisi tunanyoka na huyu huyu aliyepatia. Mwambie jirani yako aliyepatia. Hata wewe ungekuwa wewe darasani. Zamani walikuwa unakuta deski moja wanabeba watu, lina dawati linakaliwa na watu mpaka wanne, wengi au watano, watatu. Kati ya hilo dawati wamekaa labda watu wanne, uko miongoni mwao, na mmoja wapo kati ya hao wanne kila mtihani anafaulu, na mmoja wapo kati ya hao wanne kila mtihani anafeli. Wako kushoto na kulia. Utaangalizia kwa nani ukitaka nawe kufaulu? Wangapi walikuwa wataalamu wa kuangalizia? Sasa nikwambie, mimi kuna kipindi dharau ziliniponza. Wakaita mtihani wa shule nyingi nyingi sana, zilikuwa kama shule 45 wakati nasoma nikiwa darasa la 6. Mimi nilikuwa mkali sana wa hesabu. Yaani hesabu ndio zilikuwa zinanibeba. Yaani katika marks zangu nilikuwa napata sana hesabu. Sasa na akili Mungu alinipa zilikuwa nyingi sana. Ufaulu wangu ulikuwa mzuri. Ufaulu wangu ni namba 1, namba 2, namba 3. Namba 1, namba 2, namba 3 mpaka namaliza. Tulikuwa tunapambana kweli. Nakumbuka mwezi darasa la pili ndio niliwahi kufeli, nilikuwa wa 5. Nililia kutoka shuleni mpaka nyumbani. Sasa si nilijiamini sana. Wakatukutanisha shule 45. Bwana asifiwe. 45